Katika maeneo ya Lulenge kumezuka mapambano kati ya kundi la Biloze Bishambuke lake Ngoma Nzito na Yakutumba maeneo ya Kabanja, Rugezi, Kitumba. Tunapatikana kwenye mic ya Mukirambi TV 1 naye Ngoma Nzito. Jambo.
Jambo jambo. Usalama umekuja, unakuja kidogo, nakuja kidogo, ila tuna usalama kidogo.
Inatokana nini kuwa usalama huo ni mdogo?
Inatokana na kushikwa kwa shefu Shoshi Makokoto, inatokana na shefu kushika shefu Makokoto, ndio maana usalama ni mdogo.
Wanani walimshika?
Ilitimia siku ya nne, mzee William Yakutumba aliingia katika eneo za Kabanja, akamuomba shefu Zimano, akamupa mbuzi mbili akazikataa. Akamuomba ng'ombe akaitoa. Wakati alipoitoa kukakucha asubuhi, akatia kikao, akashika ule shefu tena akampeleka. Ndio maana salama ni kidogo.
Sasa bwana Ngoma Nzito, hiyo ndio ambayo imepelekea kundi lenu kushambuliana na hilo la amri Yakutumba.
Shabaha ya kushambuliana na CNPSC, shabaha ya kushambuliana nabo, maana CNPSC inaleta magandamizi ya kusema eti Biloze Bishambuke, silaha za Biloze Bishambuke zisionekane na kushika washefu na kutupilia mafugo matatu. Ndio maana tumeshambuliana nabo.
Sasa mtapigana mpaka wakati gani?
Sisi hatuwezi tukapigana wazalendo kwa wazalendo, ili sisi tunakataa magandamizi, tunakataa magandamizi, wala tunakataa ingine chama kumeza ingine chama. Chama ya Biloze Bishambuke haiwezi kameze na ingine chama, na tunakataa mtu kulunguza manyumba za waraia wala kutia tribalism ndani ya kazi.
Wewe umesema kwamba unakuwa pamoja na kundi la Red Tabara, ni kweli ama ni uongo?
Ni uongo mtupu, ni uongo.
Halafu kwa sasa mnaendelea kupambana, mmesitisha mapigano.
Sisi mapambano imesimama, mapambano imesimama kwa maana kumeonekana kafununu kidogo ka amani na nikaongelea pamoja meatia ikala, lakini tutazidi kwa kuikala washefu wakirudi na wengine walishika watu tatu, wakirudi wale watu tatu tutazidi kwa amani.
Sasa raia wakati ambapo mmepigana wako wapi? Wamekimbia ama wanapatikana katika vijiji vyao?
Waraia wanaanza rudi katika vijijini na wengine wangali makimbizini. Mimi kwa kuhakikisha niko naona kama amani itakuja, amani itarejea, kwa maana mimi ni jeshi kama vile ninayojijua, mimi ni kamanda kama vile akida wa Biloze Bishambuke. Haya yote yakiisha, sema kama magandamizi ndani ya raia yetu, magandamizi ndani ya chama, vile vyote vikiisha, amani iko tele. Naomba kwa serikali yetu ya guvernema wakuje katikati ya mazone netre ya Minembwe na Kabanja ili tushirikiane na wandugu wapendwa. Hatuwezi tukapambane na jeshi la Burundi kama vile guvernema ya Burundi, hatuwezi tukapambane nao kwa maana ni guvernema kama vile guvernema yetu, hatuwezi tukapambane. Tulishikamana pamoja nao, tulitembelea pamoja ili wamekwisha rudi bila kutuambia. Tulikuwa tunataka waketi katika mafro zenye tuko nazo ili tujue gisi amani itarejea, ila tunawahitaji kama ile guvernema ya Burundi wakuje, kama guvernema ya Kongo wakuje, waketi katika maeneo ili tutembelee pamoja.
Kwenye ujumbe wa social media ama kwenye mitandao ya kijamii, Wabembe wamesema kwamba lazima wafukuzwe Wanyindu na Wafuliru katika maeneo hayo ya Lulenge. Hata na nyinyi mmesema pia lazima mkimbize Mbembe eneo hilo.
Kwa hilo ambalo walilolisema, sisi hatuwezi tukakimbize Mubembe katika eneo hili wala kimbize mwingine mtu katika eneo hili. Sisi ni kama vile wazalendo, mtu yoyote mzalendo wa nchi hawezi kukimbiza mwingine mtu ndani ya nchi. Sisi wote tunataka amani, hatuwezi tukakimbize Mubembe wala hatuwezi tukapigane na Mubembe, ila kachokochoko kenye katakuwa kanakuja, tutajua gisi itakuwa tunarepare, lakini hakuna mwenye atakimbiza mwenzake.
Sasa mnajiita wazalendo japokuwa serikali imesema kwamba wazalendo ni wale ambao wanapatikana kwenye uwanja wa mapambano Kivu Kaskazini. Nyinyi mnakuwa wazalendo kwa upande gani?
Maana ya kuitwa mzalendo, mzalendo ni mzaliwa wa nchi. Mzalendo sio mtu wa kupambana. Mzalendo ni yule mtu yoyote wa nchi, mzaliwa wa nchi yake ndiye mzalendo. Na ile mapambano ya kusema kama tupambane ni kujishutumu wa vijana kusema nchi yetu isikuliwe na mbwa mwitu na wala nchi yetu isinyang'anywe. Ndio maana wakikusanyika fasi moja wanajiita eti wazalendo, wanapambania nchi yao, ila mzaliwa wa nchi yoyote ni mzalendo wa nchi.
Tunaongea ukiwa maeneo gani?
Tumeongea nikiwa kwenye maeneo za Natronge.
Asante sana.
Wanaita Natronge Kabanja. Jina ni Delphin Kalembe, appellation Ngoma Nzito.
Asante sana.
General wa Biloze Bishambuke.